Kuna shida ya uongozi Western na Luo Nyanza. Nataka kuzungumza kuhusu jambo ambayo imefanyika katika maeneo ya Western, Luhyaland na Nyanza, Luoland. Ndugu zangu, ni uchungu, ni fedhea, ni aibu wa hali wa juu wakati tunasema ya kwamba tuko na viongozi ambao wanajali wananchi kutoka maeneo ya Luhyaland na maeneo ya Luo Nyanza. Ndugu zangu, itakuwaje tukubali tu ya kwamba kampuni zetu za miwa zinachukuliwa tu na watu kutoka nje, kisha tunapiga makofi na tuko sawa, tunasema ya kwamba we are okay? Mimi ninauliza wabunge wa Jaluo, ni nini mnafanya na serikali ya William Ruto? Ni biashara ipi ya kufaidi wakulima ya miwa? Sony Sugar is gone, ndugu zangu, imeenda almost 30 years gone. Sony Sugar, ile shamba ni shamba la wananchi. Wananchi wanadai, kuna watu karibu watu wanadai milioni 11. Hiyo ni mtu mmoja. Mwingine anadai another 24 million hajalipwa, lakini kampuni imepeana. Ndugu zangu wabunge wa Jaluo, ni ujinga kiasi gani ambaye aibu gani ambayo tunaletea jamii yetu? Ni aibu gani? Ni nani aliyeroga Luo Nyanza? Ni nani aliyetoroga kama jamii? Ni nani aliyetoroga wakati kampuni zetu zinazama? Ndugu zangu, ni nani aliyetoroga? Political conmanship. Tumebureniweshwa akili. Akili zenu zimeoshwa, haifikiri, haipigi hata hesabu ya kwamba this is wrong. Luhyaland. Unajua sometimes nakaa chini najiuliza, akina Wetangula Mudavadi wanafanya nini kwa serikali? People like Atwoli ambao wakifungua kinywa unafikiria kwamba ni viongozi ambao wamejawa na hekima, kumbe wamejawa na upotofu ya umadili ya uongozi. Ndugu zangu, Nzoia imeenda. Nzoia imeenda kabisa. Nzoia imeenda. Hebu jiulize ya kwamba Wetangula ni Speaker National Assembly. Hebu jiulize ya kwamba Musalia Mudavadi ni Prime Cabinet, waziri wa kigeni, Foreign Affairs. Hebu nauliza, ni biashara gani wanafanya na William Ruto ili hawawezi kuweka mikakati wa kununua hii kampuni ya Nzoia Sugar kwa manufaa zao ya kama jamii ya Luhyaland? Ninauliza tu, ni wapi mumesikia kampuni za kahawa zimenunuliwa na wazungu kule Central Kenya? Ni wapi ndugu zangu? Ni wapi mmesikia kampuni ya Akademia zimeuzwa na zikanunuliwa na Muhindi kule maeneo ya Mlima Kenya? Ninauliza mara ya pili, ni wapi mmesikia kule Gusiland, kule Kisii, ya kwamba zile kampuni za kahawa zimenunuliwa na Muhindi ama mzungu ama mtu yenye si Mkisii? Ndio maana nasema kwamba tuko na viongozi ambao hawajali wananchi, wanajali tumbo zao. I will not apologize. I'm a Kenya, but kujiita ya kwamba mimi ni Mluhya, mimi ni Mjaluo ni kumbafu ya hali ya juu sana. Hatuna viongozi. Tuko na wezi, wanyang'anyi, waporaji, wanajali tumbo zao, hawajali tumbo ya wananchi wanayewakilisha. Hebu jiulize, wewe ni Mjaluo. Tumeshimika kama jamii. Tunapiga kifua ya kwamba tunaleta demokrasi. Tunapiga kifua ya kwamba tunaleta katiba. Wakati katiba hila hatufaidi kama jamii ya Wajaluo. Sony Sugar itauzwa tu hivyo. Na mtu wa, yani watu wa bunge hawazungumuzi, hawawezi weka mikakati kuweka mali zao, magavana kununua hiyo kampuni ya miwa. Waseme ya kwamba bwana, sisi kama wabunge wa Migori County, Senator na governor na MCS na mawaziri ya county ya Migori tujiite mkutano, tuseme this is wrong, hii kampuni tunataka kununua sisi kama wana county ili tuweke mali zetu, kila mtu alete milioni 10 10, tuwekeze mali zetu katika hii kampuni ili Wajaluo wenzetu Wakulima ambao ni Wajaluo ambao wanapatikana kule Migori County wajifaidike, kwa sababu hii kampuni zetu, shamba ni zetu ya babu zetu, to own hii kampuni ya miwa Sony Sugar kwa manufaa ya jamii. Tumebrainwashiwa. Unapata viongozi wanabudu wa mwanadamu mwenzao, unapata magavana wanabudu binadamu kama wao. Hawafikiri, hawana hata nafasi ya kufikiria, lakini wanafikiria the way ama jinsi watanamia binadamu kama wao. Aibu. Kujiita Mjaluo ni aibu, ndugu zangu. Tuna own nothing kwetu kama Luoland, tuna own nothing. The only kampuni ambayo babu zetu walitoa shamba kwa ajili ya kujenga Sony is gone, is no longer there. Ni mtu mwingine ndiye anamiliki. Anamiliki na shamba ambayo ni letu, ambalo babu zetu ndio walitoa, babu zetu. Anamiliki. Anamiliki kwa sababu political broking, political conmanship, tumebrainwashiwa akili zetu, asitofikiri shamba zetu albani mababu zetu zimeenda for 30 years, 60 years, mtu ana benefit bila mwananchi wenye shamba kufata faidika ama kufaidika chini la huyo mtu ambaye amepewa Sony. Hebu jiuliza, within 30 years huyu mtu atakuwa hapo. Community ambao walitoa shamba ile wata benefit na nini? Hawakuitwa kwa meza kusungumuza juu ya shamba la baba zao ama juu ya shamba la babu zao. Twende Kisumu County, Uchungu is gone tena, Muhoroni Sugar is gone, Chemelil is gone, ndugu yangu. Community waliotoa zile shamba ya kuweka ile mashini ya Muhoroni Sugar Company hawakuitwa, hawakusungumuziwa, but Muhoroni Sugar is gone, ndugu yangu. It's no longer there. Sio ya community tena, ila ni ya watu kutoka nchi ambao wanasiasa ambao wanatoka Kisumu wamehusika na njama ya kupiga mnada Muhoroni Sugar. The same way wanasiasa kutoka maeneo ya Migori wamehusika kupiga mnada Sony Sugar, kwa sababu shamba ambalo Sony Sugar Company mashini imewekwa sio ya babu zao, sio ya baba zao, hawana haja. Kizungu wanasema kwamba you have nothing to lose, hakuna kitu wanapoteza, lakini wenye shamba ambao ni community wanapoteza shamba zao for 30 60 years, hakuna value wanapata kwa hiyo shamba zao. Uchungu, unyang'anyi, ufedhea na uizi, ujinga wa hali wa juu. Tufululize tena kumoja, tuende Western, ndugu yangu. Mumias Sugar ilishapewa na tena imeenda. Mluya anafaidika gani? Ni nini nauliza? Hii nataka nisungumuze na wapiga kura kutoka Luhya land, Mluya kamili na Mjaluo halisi. Shamba zenu zinaenda mkiangalia. Ndugu zangu, it is high time sisi kama wapiga kura tuanze kujiita mkutano, tujiulize maswali. Tuko na viongozi ama tuko na wezi? Tuko na watu ambao wanatuwakilisha ama tuko na watu ambao wanawakilisha tumbo zao? Tuko na viongozi ambao wanatuwakilisha ama wanawakilisha matakwa zao? Langu jina ni Mjukuu. Hii ni 044 TV Kenya. Hapa ndipo sifichi, ninaanika jinsi ilivyo. I have nothing to lose, but lazima nibadilishe wananchi wa Luhya. Lazima nibadilishe wananchi wa Jaluo. Tumeandamana 50 years kwa some individuals. Tumeandamana kama Waluhya kwa watu binafsi kwa miaka 50. Wakiingia serikali wanapeleka wake zao, wake zao, girlfriend zao, watoto wao. Tumeandamana kama Wajaluo karibu miaka 50 bila kujua kwamba tunaandamania mtu fulani. Lakini wakiingia serikali wanapeleka marafiki zao, wake zao, girlfriend zao na boyfriend zao. It is high time, wakati imefika muda ya kuleta mageuzi kwa mwananchi ambaye ni Mjaluo mpiga kura na kwa mwananchi Ambalo ni Muluya ambaye ni mpiga kura. Langu jina ni Mjukuu Mtetezi Mchanganuzi. Nitafungua watu macho hadi wakati wajue kwamba wanaibiwa na wanasiasa ambao wanajali tumbo zao. Kaa hapa nikufahamishe. Kama ni mara yako ya kwanza na kuomba nipe support ya subscribe, like, comment, share video. The only man ambaye atasaidia Muluya ni George Natembeya. No one like Natembeya. The only man atakayesaidia Muluya, George Natembeya. Waliobaki nothing to smell about, kwa sababu hajali maslahi yako, anajali maslahi ya tumbo yake. The only person atakayekomboa Muluya, George Natembeya. Mudavadi anavalu tumbo yake. Francis Papa Atwoli tumbo yake. Moses Masika Wetangula tumbo lake. Langu jina ni Mjukuu Mtetezi Mwanaharakati. Wakati ni sasa ya kuleta mageuzi Luhyaland. Wakati ni sasa ya kuleta mageuzi Luoland. Wakisii ni tajiri kwa sababu Simeon Nyachae wala sio rais, hawajawahi kuwa deputy president. Mjaluo amekuwa Oginga Odinga. Muluya amekuwa kijana wa Malwa. Kwa nini tuna maskini? Siasa mbaya, maisha mbaya, kwa sababu tumekuwa brainwash. Ufedhea ya uchungu sana ndugu zangu. Tafakari ya babu Muluya, tafakari ya babu Mjaluo. Usipo jiita mkutano Mjaluo, wewe ni chombo ya mtu fulani kutajirika. Yeye ni billionaire, Mjaluo ni maskini. Usipo tafakari Muluya, nyinyi ni chombo ya viongozi wachache wanatajirika, Muluya anakuwa maskini. Mjaluo utapata kwa jua kali kama mimi. Muluya utapata hakilinda bank, kazi ya watchman, kwa sababu tumebrainwashiwa na viongozi ambao tunaamini. Tafakari ya babu Muluya, tafakari ya babu Mjaluo.